Hizi ni trending story, na katika story namba 1 ambayo na trend ni ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa yupo nchini Kenya kwa ajili ya show kubwa ya Chipukeezy inayofanyika nchini Kenya. Alipata nafasi ya kufanya interview katika television iliyompeleka huko, wakimuuliza sababu kubwa iliyomvutia kwa Diamond mpaka kuamua kutoka naye kimapenzi. Hata hivyo mwanahabari huyo alimtajia baadhi ya vitu kama pesa, mwili au maarufu ndio uliomkimbiza kwa Diamond mpaka kuamua kuzaa naye. Bwana Hamisa amefunguka na kusema siwezi kusema kweli ni kitu gani kilinivutia kwake, kwa sababu wakati ninakutana naye hakuwa na hivyo vyote unavyovitaja hata kimoja. Yani hakuwa na pesa, hakuwa na mwili wala hakuwa na umaarufu alionao sasa hivi. Hata hivyo Hamisa Mobetto amesema kuwa hata alipoamua kumwacha Diamond ni kwa sababu aliona kuwa ulikuwa na muda sahihi wa yeye kumwacha, na pia naamini kuwa wapo wanaume wengine wengi wazuri kwa ajili yake. Bwana, ikumbukwe kuwa pamoja na kuachana kwao, lakini wawili hawa wanaonekana kuwa na ajenda nyingi za siri za chini chini zinazoendelea kati yao, pamoja na kwamba mashabiki wanakuwa hawajui. Bwana, katika trending story ya pili leo inamhusu Wolper ambaye anasema ndoa kwake haina kipaumbele. Mbunifu wa mavazi na mwigizaji wa Bongo Movie Jacqueline Wolper ameibuka na kuweka wazi kuwa swala la ndoa halina kipaumbele sana kwenye maisha yake. Wolper ameshawahi kulalamika sana kuhusu swala la kuumizwa na mapenzi na kudai kila mwanaume ambaye ameshawahi kuwa naye kwenye mahusiano ameishia kumuumiza na kumtenda. Kwenye interview aliyofanya hivi karibuni, Wolper amefunguka kuwa akiwa kwenye mahusiano kwa sasa ndoa haina kipaumbele kwani ameshatendwa sana kimapenzi. Wolper anasema kwenye mapenzi silipi sana swala la kuolewa kipaumbele kwa kuwa nimeshawahi kuumizwa sana kimapenzi, lakini naomba huyu nitakayempata nitaanza kulifikiria hilo swala, maana nataka nimpende kuliko mwanaume yeyote yule ambaye nimewahi kuwa naye. Alifunguka Wolper. Wolper amewahi kukiri kuwa Harmonize ni mmoja kati ya wanaume ambaye amewahi kumuumiza sana, kwani alimwacha na kuamua kuwa na mwanamke mwingine kwa ajili ya pesa, wakati alimwacha mwanaume wake ambaye alikuwa na pesa sana kwa ajili yake. Bwana, katika story yetu ya tatu na ya mwisho hii leo katika trending stories ni ya Chemical ambaye anasema ana bahati sana ya kutongozwa na wanaume. Msanii wa muziki wa Bongo Flava anayetamba kwa michano yake ya rap, Chemical amefunguka na kuweka wazi kuwa anatongozwa sana na wanaume tofauti na watu wanavyodhania. Katika interview yake aliyofanya na moja ya kipindi cha TV hapa nchini, Chemical amesema ana bahati ya kukutana na wanaume kibao na anatongozwa kuliko watu wanavyofikiria kwamba ana swaga za kiume. Chemical anasema mimi nina bahati ya kukutana na wanaume wengi ambao wananitongoza kwa sababu anakutana mwanaume mwingine anasema kabisa kuwa anapenda mwanamke ambaye anaonekana kama mpambanaji ambaye mnaweza kufight wote katika maisha. Watu wa namna hiyo wapo wengi sana, amesema Chemical. Anasema kuna watu wanaamini Chemical atongozwi. Mimi natongozwa sana huko kwenye DM kwa sababu pamoja na vyote hivyo mimi bado ni mwanamke na nina boyfriend ambaye anavutiwa na hivi nilivyokaa kiume, kwa sababu sio kila mwanaume anapenda mwanamke anaweka makucha marefu na kuvaa mawigi. Bwana Chemical amewataka watu waondoe dhana ya kwamba mwanamke akivaa kiume basi ndio anataka kuwa mwanaume. Hapana, hayo yanakuwa ni mavazi tu, haina noma. Bwana, hizo ni story zetu tatu leo katika trending story. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.